Kama hii Kuria, Kisii na community hizi ndogo ndogo. Saa zingine ninaona kidogo, saa zingine naona kuna viongozi wanataka kutudharau. Si kwa ubaya, si niseme niseme. Kuna viongozi wanaona pengine hao wa, unajua nilisikia kuna kiongozi mmoja, Mheshimiwa Ichung'wah, nilisikia kuna kiongozi mmoja jana alisema yeye husikiza ground. Anasikiza ground. Oh, mimi nimesikiza ground, nazungumza lugha ya ground. Lakini kila Saturday na Sunday ukiangalia TV, Nairobi, Mathira. Nairobi, Mathira. Nairobi, Mathira. For the record, 30 weekends uko area moja. Ground gani umesikia? Umekuja kusikia Mkuria anataka county, ukuje pia umtetee. Unataka nani atetee Mkuria? Wewe unasema unasikiza ground. Ground gani? Ground sio Mathira peke yake. Unaenda Sunday Mathira, Monday Mathira, Tuesday Mathira, Wednesday, Thursday, Sunday. Ukijaribu sana ni Mukurweini. Wakati umejaribu zaidi ni Karatina, sijui ni Mathioya ama Othaya, na Othaya si sana. Lakini unasema unasikiza ground, ground, ground. Ground gani? Hata hujaenda Kiambu. Hujaenda Murang'a, hujaenda all those other places, haujui Kisii ni wapi. Sasa worst of it, haujui Kuria. Please, leo mwambie kuna Wakuria na Wakuria wako Kenya, Kenya ndani. Na ground ya Wakuria inataka county na sisi tunataka kutetewa. Erebu yako sere bobe. Erebu yako sere bobe. Sasa wewe ukisema ground, sisi nani atasema ground yetu? Sisi nani atatutetea kama ground yetu? Jamii ndogo, tuko constituency mbili. Tomenyete na bantu bamintoga. Abagaya bandi batuchaete. Omanya goteba. Ah! Ah, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Gose bono. Gose bono. Gose bono. Hata leo nimefurahia sana kuona governor. For the first time nimeanza kuona governor huyu anapenda watu ya hii sehemu ama namna gani? Hiyo miaka ya nyuma hawa watu wetu hapa walikuwa wanadharauliwa. I am telling you the truth. At least wewe Governor Ochilo Ayacko umejaribu sana sana, eh? Umejaribu sana. Abantu bande bamino ebatochaete intwara Kuria aye gwatemire erebu yagosere bobe, erebu yagosere bobe. Ya pili, niseme nisiseme? Ya pili, katika hiyo siasa ya national, niseme namna hii. Wakati Mheshimiwa Rais alichukua ushukani, alisema ya kwamba ataweka viongozi wote pamoja, kwa sababu difference ya kura kati yake na Mheshimiwa Raila Odinga ilikuwa 230,000 peke yake, lakini yeye ndiye alishinda. Akasema, mzee wetu umeng'ang'ana, umejaribu, nimesikia unataka kiti cha AUC. Akasema anamsupport. Hiyo ndio njia ya kuweka Wakenya pamoja. Baba sapotiwe, aende kule AUC, asimamie maneno ya Afrika. Sisi hapa Kenya tubaki, tuongoze maneno. Baba akituongoza kule na hapa Kenya amani inakuwa. Lakini kuna viongozi wengine wa hapo katikati, wakati waliona baba amekuja, ameona Ruto amekuwa na roho safi, Mheshimiwa Rais anataka kusupport baba aende AUC, wameanza kumpiga Mheshimiwa Rais, ati mbona unatembea, mbona unataka kusupport baba aende AUC? Sasa kwani nyinyi mnataka baba baki tu hapa kila saa? Mnataka tu baba, si hata mumuhurumie, amesimama ameanguka, amesimama ameanguka, amesimama ameanguka. Si hata mumuhurumie, mseme hata hii Afrika aende asimame kule, ama namna gani? Sasa unakasirika, na wakati unakasirika unaanza kusabotage rais, unaanza kudharau rais, unaanza kutafuta magavana wa opposition, watu naketi na wao, muanze kupanga vile mtaangusha serikali ya rais from inside. Na wewe ni kiongozi wa nchi.
Shame, aibu. Hata unaanza kusema unafikiria sasa wewe ndio umekuwa kiongozi, hata watu wajui. Unapigia mtu simu, kuja tuketi chini tupange, huyu asimame kiti fulani, wewe ukuwe sijui naibu wa rais wangu, wewe ukuwe kitu fulani. Aibu sana. You must decide. Tembea Kenya mzima, jua shida ya Wakenya wote. Kuja hapa Kuria, wacha niwaulize nyinyi watu ya Kuria, eh? Mnajua Kimani Ichung'wah? Si ndio huyu hapa leo mtamjua? Mnajua yeye ni majority leader wa National Assembly. National Assembly. Yeye ndio majority leader. Mnanisikia? Sawa sawa. Kiongozi mwingine wa national, si mnajua rais? Si anakujanga hapa? Kuna wakati alikuja tena akakuja akakuja akakuja. Hiyo point itapotea, Your Excellency DG. Hiyo point peke yake. Hiyo point peke yake isipotee. Hiyo point tu, hiyo point peke yake. Si mnajua Mheshimiwa Rais anakujanga hapa kila saa. Si mnamjua? Nyinyi niwaulize, na si kwa ubaya, na nauliza kwa heshima kubwa. Nyinyi mnajua naibu wa rais wa Kenya? Mshai muona mahali kama mnamuonanga kwa redio ama mnamuonanga kwa TV, sorry. Mshai muona mahali? Sasa hiyo ground ni gani yenye yeye lazima asikize? Ground, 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 ground gani hiyo? Na Wakuria hawajasikizwa. Nani atasikiza Wakuria ground? Sisi hatuko Tanzania, tuko Kenya. Utatusikiza sisi siku gani? Hata sisi tutetewe. Kama mnasema one man one shilling one vote, na mseme sijui 1 kilometer sijui wapi, nataka mjue hata hii Nyanza tunataka one extra county, actually two extra counties. Kisii igawe mara mbili na Kuria ikuje ipewe kaunti yao iweze kujisimamia. Osema na wake watu wameto. So leo rere nakuwa na mang'ana makongo ngechiri sana, lakini niko sawa na inu na bantabaya aye Robi.